Leo nimepatana na former president, ndio huyo hapa, eh? Hebu eleze na wape mawaidha juu ya mazingira.
Ah, well, nimekuwa nikisikia na kuona Mosiria kila mahali, katibu mkuu wa mazingira Nairobi, na yeye amekuwa akifanya kazi mzuri, akituambia namna hii, tunajua hii Nairobi ni yetu na ni lazima turekebishe. Lakini sasa wewe ikiwa kazi yako ni kutupa takataka kila mahali, mtu kama wewe ni kubafu tu, natakiwa kutwagwa makofi, manake huna maana. Kwa hivyo tunafurahia ile mawaidha unatupatia, na kama watu watafuatilia mambo hiyo, hii Nairobi itakuwa safi.
Yes.
Asante sana, na uendelee na hiyo kazi, stailo hiyo hiyo,
Yes. Eh. Namna hiyo hiyo hiyo. Yeah, sometimes huu mzee wetu huwa namuona kwa TV, namuona kwenye mitandao, na kweli image yake vile unaona sura yake ni the former president,
the look alike.
The late Mzee Kibaki.
Hakuna uhusiano wowote, look alike, hakuna hata kidogo.
Hakuna uhusiano? Hakuna uhusiano? Hapana, tunafaa tufanye DNA.
Hiyo ni yenyu, lakini naendelea kusema hakuna, manake hakuna.
Eh? Eh. Uko sure hakuna?
Very very sure, Bwana Mosiria.
Eh.
So asanti, tumekuja hapa kwa Inooro na nimekutana na wewe, nimekuwa nikikufollow na ile mambo unasema ni ya ukweli, na kama watu watafuata, basi Nairobi itakuwa sawasawa.
Eh. Eh. Eh.
So asante sana.
Yeah, ile kitu tunaambianga watu ni kwamba hii mazingira tunaishi ni yetu. Ni sisi ndio tutasafisha Nairobi na ni sisi ndio tumechafua Nairobi.
Ni kabisa.
The time to clean Nairobi is now. All we need is that each and every person has a role to play in cleaning our city. So, mzee wetu, thank you so much.
Thank you very much. We shall meet again.
Yeah, we shall meet.
Thank you very much.
Asante sana. Leo hii niko na huyu ndugu yangu ambaye sometimes ana make good noise in the TV. Yake kwa noise pollution kwa Citizen TV. Na nataka azungumzie watu wa Nairobi, waambie kitu moja juu ya mazingira. Na niko na ndugu yangu hapa ambaye ni Patrick Analo, katibu mwenzangu, na yeye atuambia kuna plani ipi kuhusu maneno ya planning hii jiji. Hebu tueleze ndugu, kwanza tuanze na wewe. Eh?
Kwanza nakupongeza wewe Mosiria, I'm very happy kwa kukutana na wewe kwa sababu unafanya kazi nzuri. Public order, social order is a good thing. Tupange mji wetu. That's the only way we can enjoy the facilities that we all have. Barabara iwe pana, sehemu zetu za kazi ziwe safi, na pia punguza kelele. Hii mahubiri nayo, Mosiria, endelea kufanya kazi nzuri.
Unajua wana complain kwamba ati tunawazuia neno, lakini neno halifai kuumiza jirani.
Yeah.
Waende wasome Proverbs chapter 27 verse 14, wakiangalia ama Matthew chapter 6 verse 5, itawaeleza kwamba jiombee polepole, na ukipiga kelele usiku wakati watu wamelala ni laana kwako. Mama ndugu yangu vipi?
Ndio hiyo kabisa. Mambo ya zoning policy lazima tufuatilie. Tumetenga mahali pa makazi, tumetenga mahali pa shule, tumetenga mahali pa hospitali. Mtu hawezi kuwa ako kwenye hospitali, mental hospital, ama ako na ugonjwa wa aina fulani, saa 8 ya usiku anasikia kelele huko nje.
Hata juzi kulikuwa na show ilikuwa hapa hapa kando ya Citizen TV hapa, kuna gari ilikuwa hapo hapo kando, vile umesema kuna hospitali hii ya spinal injuries, kuna watu wamevunjika mifupa, alafu hiyo vibration, imagine.
Yes. Yes. Yeah. Yeah.
So those are the things.
So as a government, we stand for pillars of a city of order, a city of dignity. We create hope, and out of those three, we have opportunities.
Yeah.
Yeah.
Yes.
So asanteni sana kwa kuja kwa show.
Sawa, thank you so much.
Yeah, thanks so much. Thank you. Asante sana.
Thank you, Leon.
Asante. Thank you.
Sasa, okay.
Yeah.